Kanisa full kabisa, bati, kila kitu. Sijamaliza tu madirisha, kuweka tu madirisha na milango, lakini nikasema kwa sababu kanisa lililopo linatakiwa na lenyewe jiungamanishe na hizo baraka, na wao waingie agano, sio kila kitu tumalize sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kwa sababu nalijua sasa kwa nini Mungu asinibariki? Kwa nini? Kwa nini Mungu asinibariki? Kwa hata wewe unatakiwa uwe na agano na Mungu. Kwa nini Mungu akubariki? Na Mungu anataka tubariki kwa sababu ya kurahisisha kazi zake zisiwe ngumu. Mimi huwa najisikia vibaya, napita makanisani wanamhubiri Kristo, afu kanisa halieleweki na tunasema Mungu ni tajiri. Kwa kipi sasa wewe kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na huo uchungu, ukiwa na huo uchungu na ukasema Mungu nitafanya hivi kwa ajili ya utukufu wako, Mungu lazima akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu, Mungu anataka tuwe matajiri kwa sababu ya kujenga na kuimarisha uhusiano mzuri kati ya Yesu na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuwe matajiri, anataka tuwe matajiri kwa sababu ya kujenga uhusiano mzuri kati ya Yesu na watu wake. Yaani tunatakiwa kuwa matajiri kwa sababu ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu atakupa utajiri kama wewe huo utajiri wako atafaidika na watu wengine. Yaani kama huna huo moyo wa huo utajiri, unataka eti wewe ubaki navyo peke yako, sahau. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesema utalipa. Kwa nini una huo moyo? Jehanamu inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe matajiri kwa sababu ya watu wengine. Sisi tuwe baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho katika kwa nini tuwe matajiri. Mungu anataka tuwe matajiri ili tukopeshe na sio kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kosa kukopa ukiwa kama wewe unamwamini Mungu. Na tuliongelea jana juzi kuhusu vikoba, kuhusu michango mnayochanga. Kuna maagano mnaingia. Hivi wewe unaenda unachanga ile unaweka kwa mtu. Kuna agano gani ambalo umeingia na Mungu hapo? Unampa mtu akutunzie hela na bado anakukata. Hivi wewe uone una akili? Yaani wewe unachukua hela yako eti unampa mtu akutunzie. Yaani kwamba wewe huwezi kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unafikia stage unakopa. Si vibaya kwa sababu serikali inataka tukope, lakini sio ukope kwa sababu huna. Unakopa kwa sababu usigombane na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inataka tukopeshe. Na hiyo inapatikana katika kitabu gani? Kumbukumbu la Torati 28:12. Nisomee hiyo kwa sababu hiyo ndio ya mwisho. Alafu twende tukapate password hizo mbili.
Kumbukumbu la Torati 28:12. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
Ndio. Ndio.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Ndio. Umesikia eh? Hatutakiwi kukopa sisi, kwa sababu Mungu kwa amesema atatufunulia mavitu huko, yatamnyesha mambo kwa ajili ya baraka, na tukopeshe, na imesema mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe una Mungu afu unaenda kukopa tena. Jamani, tutafute namna nzuri ya kuunganisha muunganiko na nani? Na Mungu. Na password hizi hapa za kimungu sasa. Password za kimungu ili vitu vifunguke. Unajua kuna watu vitu havifunguki kwa sababu hawajui password ya vitu kufanya nini? Kufunguka. So leo niliwatenga sana ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe hapa. Kipande hiki Bwana Yesu asifiwe. Kuna password ambazo zitafanya vitu vyako vifanye nini? Vifunguke. Na viko viwili tu, sio vingi. Viko vingapi? Viwili. Ili cha kwanza. Na hiki ndio kinatushinda wewe. Alafu ndio ambacho ukikisoma kwenye Biblia kimezungumzwa sana na ndo amri. Cha kwanza ni upendo wa kwanza. Umeona password ya kwanza hiyo? Password ya kwanza hiyo ni upendo wa kwanza. Na hili tunapata katika kitabu gani? Tusome Ufunuo 2. Nisaidia hapo msomaji. Sura ile ya pili, Ufunuo 2 mstari wa 2 mpaka wa 7.
Wa 7.
Ndio.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nayajua matendo yako na taabu yako.
Sikia, anayajua nini? Jamani, matendo yangu, matendo yetu. Anayajua nini? Na nini? Haya, endelea.
Na taabu yako.
Ndio.
Na subira yako.
Ndio. Na nini? Ongeza hapo.
Haya, endelea.
Na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Sawa.
Tena umewajaribu wao wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
Ndio. Ndio.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Ndio. Sikiliza.
Basi
Subiri, subiri, subiri. Tumeacha nini? Tumeacha nini? Haya, endelea dada.
Upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
Angalia Mungu anavyotupenda. Angalia Mungu anavyotupenda. Yeye anasema tukumbuke wapi? Haya, endelea.
ukatubu,
Ehe, ukafanye nini? Tukafanye nini? Haya, tuendelee.
ukafanye matendo ya kwanza.
Matendo ya nini? Haya, sawa.
Lakini usipofanya hivi, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Umesikia? Usipotubu atafanya nini? Haya, sawa. Ehe, tuendelee.
Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambao na mimi nayachukia.
Ndio. Sawa.
Yeye aliye na sikio nasikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Na afanye nini? Sawa. Ndio.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima.